Picha mpya za Zuchu na Diamond Platnumz zimezua habari kubwa kweli kweli huko mtandaoni, licha ya kwamba si mara ya kwanza wawili hawa kuonekana katika picha ya pamoja ama kuonekana katika matukio mbalimbali wakiwa pamoja, lakini unafahamu kila picha huwa ina tafsiri katika macho ya mtu. Yaani unaweza tu wakaonekana sawa, unaenda kwenye event, unaweza kaonekana sawa na perform, unaweza kaonekana sawa wamepiga picha, lakini je, kile ambacho unakitazama wewe unakitafsiri nini? Na unafahamu moja kati ya kitu ambacho wengi sana wamekuwa kikifahamu kwa sasa ni kwamba wawili hawa wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, japokuwa ni kama bado kuna matabaka fulani hivi kwamba kuna watu wanaamini kweli ni wanadate, kuna wengine wanaamini kwamba hapana, ni wanafanya biashara. Kwa hiyo wameona kabisa kwamba watu wengi ama wateja wao wengi wanapenda vitu kama hivyo, kwa hiyo inabidi nao waenende hivyo hivyo just for acting, lakini wanajua wanaingiza pesa kupitia hiko na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa mbona imekuwa viral? Unajua kuna kuact kwamba sisi sio ila tuna act, lakini kuna vitu ambavyo ukivitazama unaona kabisa ni real, hawa watu wapo. Na ukizungumzia tu kwenye kuact just ni inakuwa tu hivyo alafu tunaondoka. Tumeshuhudia watu wengi sana walio act hata kwenye Bongo Movie kwamba wao ni wapenzi, mwisho wa siku inakuja kutokea kweli kwamba ni wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi kweli, na stories zinakuwa kubwa. Kwa hiyo kitu ambacho kinasababisha mpaka hawa pia tuamini hiko kitu kipo, hata kama ni biashara, hata kama mtu anamfanya kazi wake, lakini kuna namna fulani hivi, kuna mambo yanafanyika kweli. Haiwezekani eti kwenye picha za namna kama hii hapa, hizi ni picha mpya nazungumzia ambazo Zuchu ameziweka kwenye Instagram page yake usiku wa jana, akionyesha namna ambavyo yuko na bosi wake, ama tuseme yuko na boyfriend wake Diamond Platnumz, tena pale nyumbani kwa Diamond Platnumz kwenye ule mlango pale. Unajua kwa Diamond Platnumz ukipaona tu wewe mwenyewe unaelewa kwamba hapa ni pa Diamond, kwa sababu picha sometimes matukio mengi yakifanyika pale kwake, kwa ni nyumba ambayo si mpya machoni petu. Kwa hiyo ni mlangoni pale kwa Diamond Platnumz na Zuchu alikuwa pale, na namna picha zilivyopigwa, sio kwamba Zuchu ni amepiga peke yake, hapana, na Diamond Platnumz yuko hapo nyuma yake, na mapozi yalivyo na unapigia kabisa bana majibu mistari kwamba hawa watu they are real dating. Ni picha ambazo Diamond Platnumz anapomshika Zuchu na Zuchu jinsi alivyovaa ile nguo yake ya ndani imetokeza kwa juu hivi, alafu Zuchu kuna picha nyingine anamwangalia Diamond kama kwa aibu fulani. Kuna mmoja Diamond huenda aliongea kitu ambacho kimesababisha ama kimefanya kuwe na cheko kubwa ndani yao, na hata Zuchu pia alicheka mpaka akataka kuishiwa nguvu, lakini ndo hivyo, mpiga picha aka capture hapo na ikapatikana hiyo picha ambayo inaonekana. Kuna nyingine Diamond amemshika pabaya Zuchu. Kwa ni picha ambayo ukiziangalia tu zinatafsiri kwamba hawa watu kweli kabisa wapo kwenye mahusiano, kwa sababu mtu tu na bosi wake kweli vinawezekana vikawa vitu kama hivi. Na vile vile inaangalia na mazingira pia. Sawa, mkiwa kwenye mazingira ya kazi pigeni. Sawa, hapo kwa Diamond tunaambia kwamba kuna studio, basi tuwaone studio, tuwaone kazini zaidi kuliko kwenye sehemu nyingine nyingine kama hivyo. Na maana hapa inatuonyesha dhahiri kwamba watu hawa pia huwa wanafanya mengine kivyao, unaelewa, ukiachana tu na kazi, kwamba mara nyingi sana huwa kama ni out kwa sana, kama ni kuwa pamoja kivingine wanakuwa sana. Kwa mfano vile ambavyo Zuchu alimfuata Diamond Platnumz kule France ama amini kule Paris Ufaransa, na issue nyingine kama hizo. Kwa hata hapa pia natutengeneza, bado natengeneza picha kwa mashabiki kwamba kuna namna fulani hivi ambayo kuna kitu kinaendelea. Mbaya zaidi hii caption ambayo Zuchu amekuja kuiweka hapa akiambatanisha na hizo picha kama zote akiwa na Diamond Platnumz kwenye mapozi matata kabisa, na ukimwangalia Zuchu alivyovaa, jamani jamani, unaona kabisa hapa kuna namna. Zuchu ameachia caption ambayo amesema unaweza ukawa mtu asiye na hatia na unaweza ukawa mcharuko, inategemeana na kile ambacho yani yeye kama yeye anaweza. Alianza na I can be birth innocent and, kwa anamaanisha kwamba anaweza kuwa mtu asiye na hatia ama anaweza kuwa mcharuko ama tuseme muhuni wakati fulani, inategemea na kile ambacho anastahili. Sasa anastahili nani? Ina maana huyo boyfriend wake tuseme, inategemeana ni what you deserve. Kwa yeye kwa mwanaume wake.
Mwanaume wake anaweza akabadilika badilika, anaweza akawa ni mtu mzuri mwenye tabia nzuri, anavaa vizuri na kadhalika, lakini pia muda mwingine anaweza akawa kama mcharuko fulani, muhuni fulani hivi. Kwa neno ambalo amelitumia hapa kwa Kiingereza lina tafsiri hiyo, inategemeana kwamba wewe unastahili kitu gani. Kwa ni hapa ni kama amewajibu watu kabla hawaja comment, kwa sababu caption aliyoandika inaelezea pengine picha ambayo ameiposti, mavazi aliyokuwa ameyavaa, hiyo nguo ya ndani inavyoonekana. Kama mtu haumjui Zuchu vizuri, unaweza ukamuona ni binti fulani mwenye mambo fulani hivi mabaya, mwenye tabia chafu na mbaya. Kwa hiyo hapana tujulisha kwamba anaweza akawa vyovyote vile. Yani anaweza akawa vyovyote, anaweza akawa ni mtu mwema asiye na hatia, ama anaweza akawa muhuni, inategemeana na huyo aliyokuwa naye anastahili kitu gani. Kwa Diamond Platnumz pia ndio maisha ambayo ameyachagua. Nafahamu Diamond Platnumz pia ni mtu ambaye akiwa na mwanamke kuna vitu vyake ambavyo anavitaka mwanamke wake avivae, na ndio maana ile mara ya kwanza tu anakuwa kwenye mahusiano na Tanasha alimpelekaga bonge moja la shopping, tukaanza kumuona Tanasha amebadilika hadi kimavazi. Na hata Zuchu alipoanza tu kufanya kazi na WCB, kuna siku tulimuona Diamond Platnumz amepeleka shopping, na kuanzia hapo tukamuona Zuchu amebadilika kimavazi, miondoko kama ya Tanasha alivyokuwa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo pengine anatueleza Diamond Platnumz, ndivyo ambavyo anataka awe. Kwa hiyo tukimuona amevaa hivyo, tukimuona na act hivyo, tusiseme kwamba ni mwanaume wake ndivyo alivyo hivyo, lakini vyovyote vile anaweza kuwa, inategemeana na yuko na mtu aina gani na anapenda vitu gani. Wengi sana waliweza kucomment hapa, ikiwemo Diamond Platnumz mwenyewe, lakini nikianza na huyu Uncle Shamte ameandika Zuhura innocent, yani kwamba yeye ameandika tu Zuhura yeye yani ni hana hatia, yani ni mtu tu mzuri, usimtafsiri katika picha unavyomuona. Romy Jons aliandika astaghfirullah, alafu Zuchu akamjibu Romy kwa kucheka sana. Akaja mwenyewe sasa mwamba Simba kama Simba, Diamond Platnumz aliweka tu kiemoji cha kutembea, yani kama anaenda zake hivi. Zuchu akareply pale kwa Diamond Platnumz hapa akaweka hii kimoji cha kukimbia. Yani yeye Diamond ameweka kimoji cha kutembea, Zuchu ameweka kimoji cha kama anapiga mbio kweli kweli, anakimbia sasa sijui anaenda wapi. Lakini ukija kwenye upande wa Uncle Shamte kuna watu wengine wamemwambia hivi, na yeye kabisa unakaa na kucomment na kuview picha za mkwe wako, ama hata kama sio mkwe, za mwanadada ambaye anaonyesha nguo yake ya ndani, unaona kitovu chake. Baba mkwe jamani, unatazama nguo ya ndani kweli kabisa. Wengine huku kwa Diamond Platnumz wakamwambia Diamond Platnumz mbona umeshika pabaya? Kuna picha fulani ambayo Diamond alipenyeza mkono wake sehemu fulani vijapo ni juu ya nguo, lakini unaona kabisa ni pozi fulani hivi amazing na sio la mtu na bosi wake. Kwa hiyo akamwambia Diamond mbona umeshika hapo na vitu vingine kama hivyo. Huku wengine wakimwambia Diamond umemwelewa vizuri Zuchu, sasa wewe jichanganye tu ukajua huyo ni kama wale wengine. Mwingine alicomment hapa, wengi sana walikuja wakacomment, wanasema Diamond asipokuoa na kunywa sumu nife, maana mzuri sana wewe mtoto. Wewe inabidi tumtuze kwenye kumbukumbu. Endapo Zuchu asipoolewa basi huyo atajua kweli ama ni vipi? Atakunywa sumu ama ni vipi? Kwa hiyo kwa upande wake anaipenda sana hii kapo, huku akiwishi Zuchu aweze kuolewa na Diamond Platnumz one day. Kwa hivyo ndivyo mambo ambavyo yanaendelea, huku wengine wakimwambia wewe ni mtoto wa Kiislamu haupaswi kuvaa hilo vazi. Hilo vazi kwa kweli ukilitazama unaweza kuona kabisa huyo binti ni vipi, kakataa dili la mvinyo alafu anavaa hivi, sasa maana yake ni nini? Unaelewa? Kwa wengi sana wamemwambia hizi nguo jamani, unavaaje nguo wewe binti wa Kiislamu, unaonyesha nguo yako ya ndani, unaonyesha kitovu chako na ishu nyingine kama hizo. Huku wengine wakimwambia Zuchu, punguza kukaa utupu ndugu, naona siku hizi ni kama umecharuka, mambo hayo umeyazidisha, pesa isikufanye ukasahau akhera yako. Kwa hivyo ndo watu wanamtazama Zuchu wanamuona kama amebadilika, lakini hapo mwenyewe ndivyo anavyokuambia kwamba anaweza akawa vyovyote vile, innocent, mtu asiye hatia na si asiye na hatia, mtu mzuri, mtu nini, lakini kuna muda anaweza akabadilika na kuwa muhuni ama mcharuko, inategemeana na aliyekuwa naye anastahili kitu gani, ama inategemeana pia kwamba yuko kwenye mazingira gani. Anyway, hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.